Guys, unaona hii? Sasa mimi kichwa yangu sijui iko wapi. Niliweka hii maji hapa. Hii kettle. Halafu nikafungulia maji. Then nikaanza kuosha vyombo. Vyombo nikaosha nikamaliza. Then nikasahau hii maji iko on. Nikatoka kwenda kuchukua order ingine ilikuwa kwa gate. Mimi ndio huyo after kuchukua order, nikapeleka order kwa room ya boss. Juu hapa kitchen wifi haishiki na nilikuwa na miss sana kuona ni akina nani walikuwa wananichat since morning. So mi nikakaa wapi kwa stairs, wifi ishike, nisome messages and all that. Nikiwa hapo nasikia tu maji inamwagika, sijui inamwagika kutoka wapi. Sasa ndio nikasema, ah, acha niende nione ni nini hicho kimetoboka kinamwaga maji. Kumbe hii imejaa na maji ikaanza kumwagika through hapa. Ikamwagika, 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 ndio hii maji ikamwagika. Haya, ona. Hii yote ni maji hii. This is water, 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 water. Maji sasa imejaa hapa chini kwa floor. Mimi nimeingia tu nikaona maji. Sasa nikajiuliza, hey, Caro, what's wrong with me? Nikashangaa ni aje nilisahau maji. Sasa hii ni kazi ingine nimejipea na it's just only 3 hours after nimemaliza usafi. Sasa maji ndiyo hii imejaa kwa floor. Hii yote ni maji. Kumbavu zangu mimi sasa itabidi nichukue hii brush, nifungue hii kanini, sijui ni ka drainage ama ni ka what. Then nisukumie maji yote hapo. After that, nitachukua duster, nikaushe, ndio next time akili ikuwe concentrated na kazi. Najua nimebeba mengi kwa akili, najua niko na stress, lakini hii nayo imepita mipaka sasa. We, hii nayo imekuwa too much to me. Sijui ni aje nikasahau maji na vile huwa nakasirika nikiona mtu amemwaga maji chini. Sasa today I was alone. Nilikuwa peke yangu kabisa, hata siwezi blame mtu. Siwezi sema eti wewe ndio ulifanya, eti ukafanya. Ah, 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 ah. This is all my fault. Na kama wewe ndio unani stress, please. Hata kama ni wewe pesa unani stress, please. Hebu kuja haraka, nimechoka kuwa confused. Mambo yangu inaenda kombo sababu ya stress hapa. Sasa mimi ndio huyu naosha tena maji. Kitchen iko clean, lakini sasa nimerudi kuosha tena sababu ya ujinga wangu. Haya, haya, haya. Sasa acha ni end hii video. Ndio kwanza ni clean. Hii yote imehappen sababu nimeamka na stress zangu. Sijui nianze wapi nimalizie wapi, but at least nitaenda tu nichukue hiyo duster. Duster ndio ile pale kwa kakona inakaanga hapo juu najua obvious maji inaweza mwagika anytime hata nikiosha vyombo. Lakini sasa ona vile stress zimeniland. See where the stress has landed me. My advice to you guys. Hata ukiwa stressed aje, make sure everything goes well with you. Make sure umejaribu kila kitu. Juu kama hii ingekuwa na mastima ziko huku chini, guess where I will have been now. Sijui nitacontrol aje, lakini hata kama mimi niko na stress na sijui kucontrol, my advice to you, let us all learn how to control our stress. Sababu zitakuja kuingiza mtu mahali. Ona mahali zilikuwa ziniingize sasa. Naitwa na boss anitume order nasahau kufunga maji. After kutoka kwa order, akili ishatoka kwa maji kabisa, kabisa, kabisa. Na mimi nikatulia tu kwa stairs nisome motion za Facebook na za WhatsApp. Sasa mimi ndio huyu. Watu wenye nilikuwa nikireply text zao WhatsApp, hata hawajui kama napitia hii ujinga. Watu wenye nilikuwa na reply message zao inbox Facebook, hata hawajui kama nimepitia hii mambo. Lakini sasa unaona, akili yangu ime overload.